Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kujifunza tena kitu kingine kizuri ambacho naamini kitakubariki katika maisha yako. Tunaangazia mambo machache ambayo ni mwendelezo wa ibada iliyofanyika tarehe 4 mwezi wa 8, na ninaamini kwamba utakapoendelea kufuatilia ibada hizi na mafundisho haya yatakusaidia katika maisha yako. Nakwenda kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 3. Kutoka sura ya 14 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: naye Farao atasema, katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi ile, ni jangwa imewazuia wasitoke. Wale ambao walifanikiwa kufuatilia ibada iliyopita, tulikuwa na somo linalosema kushinda vita ya kiroho ukiwa jangwani. Kushinda vita ya kiroho ukiwa jangwani. Jangwani ni eneo ambalo nilitafsiri kibiblia kwamba ni mahali ambako watu wengi sana na hasa wale ambao wanaishi maisha ya ushindi. Narudia tena, watu wengi sana na hasa wale ambao wameishi au wanaishi maisha ya ushindi wanapitia katika ili eneo. Katika Biblia jangwa nimelitafsiri kama eneo ambalo ni kama training center. Training center manake ni kituo cha mafunzo kwa ajili ya kukupa experience ya ushindi na kufikia matokeo au hatima ya maisha yako. Kwa hiyo jangwani ni mahali ambako Mungu atampitisha kila mtu ambaye amekusudia kuishi maisha ya mafanikio au kuishi maisha ya ushindi au kuishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia wewe uishi hapa duniani. Katika ibada ile nilizungumza mambo mawili kwamba au matatu. Mungu siku zote anapambana au anaachilia nguvu zake na anaachilia uweza wake ili kukuokoa, kukukomboa na hatimaye kukurithisha katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo unapopitia jangwani au mtu anapopitia jangwani, anapitia kwenye chuo cha mafunzo, anapitia kwenye darasa la mafunzo, kwa sababu maisha yana mkusanyiko wa mambo mbalimbali, lakini kuna darasa la mafunzo au kuna chuo cha mafunzo ambacho kila mtu kwa namna tofauti tofauti, kwa namna ya kipekee, kila mmoja atalipitia hilo eneo kwa ajili ya kufikia hatima ya maisha yake. Sasa unaona jangwa limetajwa kwenye Biblia mara nyingi kimsingi, na watu wengi wamejikuta wakiwa jangwani, lakini baada ya kupitishwa jangwani kwa namna moja au nyingine, wamekwenda kuziishi zile ndoto zao, lakini pia wamekwenda kuyaishi yale maisha ya mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana kupitia jangwani. Jangwa lako ambalo unatembea nalo saa hii ni la muda mchache, lakini wakati utafika, Mungu atakupeleka kwenye kivuli na utayafurahia matunda ya Mungu. Lakini inahitaji uvumilivu, inahitaji kujipa moyo, inahitaji kukaza mwendo, inahitaji kuomba, inahitaji kujipa moyo, inahitaji kukaa karibu na Mungu, inahitaji kusikia kutoka kwa Mungu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kuna namna mbalimbali ambazo watu wanafanikiwa, lakini hebu niende katika eneo hili hapa. Jangwa ni eneo la muhimu sana, lakini pia ni eneo la hatari sana, kwa sababu usipokuwa mwangalifu, ni hapa jangwani wengine wanaweza kushinda na wengine wanaweza kushindwa. Ni jangwani wengine wanaweza kupita wakaendelea na maisha yao na wengine wanaweza wakafa. Kwa ufupi tu, historia ya wana wa Israeli watu wote tunaifahamu. Wakati wanatoka Misri, Biblia inatuambia ilikuwa inapata watu zaidi ya 600,000, lakini walioingia jangwani 600,000 ni wale watu ambao walibeba silaha, au kwa tafsiri nyingine ni watu ambao walikuwa ni askari waendao vitani. Lakini hapo tofauti na wale wengine ambao wao hawakushiriki katika jeshi au hawakuingia jeshini, lakini walikuwa ni familia, lakini pia ni nje ya wamama, ni nje ya watoto. Na tathmini ya haraka inaonekana ni zaidi ya watu milioni 3 walikuwa wanasafiri kutoka Misri na kwenda nchi ya ahadi. Lakini ukweli ni kwamba walioingia nchi ya ahadi kutoka wale ambao walitoka Misri ilikuwa ni wachache sana, ni wawili kati yao. Kizazi chote cha wana wa Israeli kiliishia jangwani kutokana na jinsi ambavyo lile jangwa lilikuwa ni kitovu cha majaribu, lilikuwa ni kitovu cha matatizo, lilikuwa ni kitovu cha kuthibitishwa, kulikuwa ni kitovu cha mambo ya aina mbalimbali ambayo aidha ushinde upite au ushindwe ubaki na ufie pale. Ni maombi yangu kwamba hautafia jangwani, kwa sababu tunaye Yesu aliyetukomboa ili tuweze kupita. Biblia inasema kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Sasa kuna watu ambao wanapitia jangwani sasa hivi. Au katika muda huu ninapozungumza na wewe, unapitia jangwani kwa hali moja au nyingine. Ninapozungumza jangwa, manake ni hali ambayo inakutokea katika maisha yako ina dalili zote kama dalili za jangwani. Unapokuwa jangwani, jangwa ni eneo ambalo watu hawapatikani, hakuna watu jangwani, hakuna makazi jangwani, hakuna watu wanaojenga jangwani, hakuna wanyama. Wakati fulani kwa wanyama wanaopatikana ni wanyama wa aina fulani tu. Hakuna miti jangwani, hakuna maji jangwani. Kwa hiyo ninapozungumza jangwa, nazungumza ni hali ya kimaisha ambayo kila mtu anaipitia. Kuna wakati unafika, kuna watu unawahitaji katika maisha yako na hawaonekani. Kuna makazi unayahitaji katika maisha yako na hayapo. Kuna vitu unavihitaji katika maisha yako na hauko navyo. Ni wakati ambapo Mungu anakupitisha jangwani kwa ajili ya kusudi lake lililoko mbele. Kimsingi, kitu ambacho nimekiona katika kazi ya Mungu, Mungu kabla hajakuthibitisha katika kazi yake na kukutumia kwa namna ya kipekee kabisa, ni muhimu sana wewe na Mungu kuingia jangwani. Na nimetoa tu hii mstari mmoja katika kitabu cha Kutoka, lakini mistari mizuri inayoweza kutupa mafundisho mengine mazuri katika Agano Jipya ni katika kitabu cha Luka pamoja na kitabu cha Mathayo. Wote tunafahamu habari ya Yesu Kristo alipomaliza kubatizwa, Biblia inasema kwamba akaongozwa na Roho Mtakatifu akaenda nyikani. Nyikani na jangwani ni Viswahili viwili, lakini ni yote ni kama jangwa kwa ujumla wake. Alipokwenda kule nyikani alikwenda kujaribiwa na yule ibilisi mwovu, lakini yale majaribu yalikuwa ni kwa sababu ya kuthibitisha kile ambacho Kristo alikuja kukifanya hapa duniani. Aina mbili za majaribu Yesu alifanya. Yesu alimshinda shetani akiwa jangwani na Yesu alimshinda shetani akiwa Kalvari pale Golgotha kupitia njia ya msalaba. Kwa hiyo kupitia ushindi wa haya mambo yote mawili, Mkristo amesimama leo na kusogea mbele na kusonga mbele na kufanya maisha yawe ya ushindi zaidi. Nataka nizungumze kitu kimoja tu kwamba jangwa unalolipitia sio la muda mrefu. Biblia inasema Yesu alipoingia jangwani, alikaa pale, alifunga na kuomba kwa muda wa siku 40. Maana yake kila jangwa la mtu lina siku zake za kuhesabika. Hautakaa jangwani miaka nenda rudi. Hautakaa jangwani kipindi kirefu sana, lakini kuna kipindi ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako wewe kukaa jangwani. Lakini muda unakuja na wakati utatimia, utatoka katika hilo jangwa na Mungu atakuthibitisha kwa namna ya ajabu sana. Nataka nisome tu kwa haraka kitabu cha Luka hiyo sura ya 4, sura ya 4, Luka sura ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Wakati Yesu anakwenda nyikani au wakati Yesu anaingia jangwani kwa ajili ya kujaribiwa, Biblia inasema aliongozwa na Roho wa Mungu. Sikiliza, ni vizuri sana katika kila jambo unalolifanya kuongozwa na Roho wa Mungu. Hata kama unakwenda kufanya biashara, ni muhimu sana uende ukiwa na Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaenda kufanya biashara ikawa ni sehemu ya jangwa lako, ukapata hasara. Tumeona watu wengi leo wengine wamejiua, wengine wameathirika baada ya kupata hasara kubwa sana katika biashara zao. Ni kwa sababu tu wakati wanakwenda kuanza zile biashara hawakuongozwa na Roho wa Mungu. Lakini nataka nikuambie habari njema tu kwamba unapoongozwa na Roho wa Mungu katika jambo la aina yoyote, hata ikatokea umejikuta uko jangwani, hautakufa. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko pale ili kuzuia, au Roho wa Mungu yuko pale ili kukusaidia kuweza kusustain, kuweza kuwa imara kwa ajili ya jangwa lako unalolipitia. Mungu anataka kuona uaminifu wetu katika mahitaji yetu ya kila siku, nikimaanisha kitu kifuatacho. Watu wengi sana wanamkosea Mungu kwa ajili ya mambo madogo katika maisha yao, na haya mambo madogo yamewaletea uharibifu mkubwa juu ya maisha yao. Nataka nizungumze kitu pamoja na wewe ndugu mtazamaji, kwamba unapopita jangwani, kaza sana imani yako, kaza sana kuomba kwako, kaza sana wito wako ulionao ndani, ili uendelee kumwamini Mungu juu ya maisha yako, na Mungu naamini kwamba atakusaidia na siku moja utatoka jangwani. Mungu akubariki sana, hata wakati mwingine